Kenya and abroad. Nimesikia uongo mingi hapa, lakini mimi nawashukuru wanabunge kwa sababu nyinyi mko na utulivu. Mumetulia mpaka mseme ukweli ameingia. Sasa nimeingia, nataka niwaambie ukweli.
Olewe pesa ngapi?
Vitu zinafanyika na William Samoei Ruto hawezi sema. Vitu zinasemanga hapa, William Samoei Ruto hawezi sema, lakini ameniruhusu mimi naweza sema. Kwa sababu mimi ndio bunge prime minister. Mimi ndio naweza sema. Mimi ndio nasema kitu ya Ruto hawezi sema.
Proceed.
Kwa hivyo hii anataka kusema, hii ndio Ruto angefaa kusema leo, lakini hayuko karibu. Point number 1. Nimesikia mtu anateta hapa mambo ya bei ya gas na anaishi kwa nyumba ya anko yake. Gas utapika nayo kwa uwanja Jacaranda?
Hawezi.
My friend. So unaangalia tu mwenye anaargue mambo ya gas, unaona tu wenyewe huyu ni mtu ako na familia. Lakini mtu amekuja Nairobi jana na Uhuru bag kwa mkono, analia bei ya gas.
Nyumba hana.
Hata Ruto arudishe gas 100 utanunua? Umejua kuna watu wengine hii Kenya wanawekea Ruto blame. Hata sasa Ruto arudishe gari ikuwe one bob, kuna wenye watakosa gari hii Kenya kwa sababu hauna bob, lakini unapinga Ruto. Mimi nataka kuambia Wajaluo na Waluhya na Wakisii na Wamasai, wale watu wote wa ODM, sisi Ruto Raila Amolo Odinga alituacha kwa two term kwa broad based government, na tuko kwa broad based. Nani madam, nyamaza nimalize ukuje useme.
Aende oleke.
Usimtusi. Raila Amolo Odinga alituacha kwa two term, na mimi niko hapo mahali Raila aliniwacha, mpaka Raila mwenyewe nimuone kwa ndoto aniambie toka kwa Ruto, na si ati Bukusu anakuja kuniambia ati Raila aliniambia. Raila aongee na Sifuna awache Winnie Odinga. Kwa hiyo Raila ni mzee mjinga aje?
Broker.
Hiyo ni broker ya mtu hiyo. Raila aongee na wewe alau upigwe Kisumu. Kwana huna spirit ya Raila. Hiyo ni broker ya siasa. Kwa hivyo mimi nataka kuambia wana ODM, tuna support Ruto through ODM. Usiende mkono mtupu. Mimi ni mtu wa ODM, lakini Raila niwacha kwa Ruto. So na support Ruto, lakini mimi ni mtu wa ODM. Na Ruto ndio two term. Na nataka kuambia Wakenya leo ili mjue ni kwa nini Ruto atashinda na atashinda aje. Angalia watu wa one term, itakuonyesha ushindi ya Ruto. Ukiangalia watu wa one term unaweza waanalyze one on one, one by one. Ukiangalia mzee James Orengo, huyo ni mtu alikuwa kwa siasa wakati Ruto alikuwa class 2.
Hey, hawa.
Kalonzo Musyoka alikuwa kwa politics wakati Ruto alikuwa class 1. Vitu zenye walikuwa wanataka kuachieve hawajaachieve hadi wa leo.
Gachagua
Kalonzo alipata tu opportunity kidogo, akajenga jela pale, imebeba Wajaluo na Wabukusu. Ndio wamejaa pale. Kwa sababu Mkamba hawezi fungwa. Mkamba anafungwa kazi ya kuiba tayari unaweza fungwa? Hauwezi fungwa. Kwa hivyo ile jela imebeba Wajaluo na Waluhya. Hiyo ndio nafasi ya Kalonzo alipata. Bado mpaka saa hii anasema anataka upresident.
Gachagua alikuwa ndio.
Gachagua naye hana mbegu ya nini ya kukua kiongozi. Gachagua tangu azaliwe, ile uongozi alipata ya kwanza ni ya ndio ya kubeba rungu, kuchapa vijana.
Kuiba mchele.
Hiyo ndiyo kazi yake. Ndio kwa maana hata saa hii dressing code yake si ya kiongozi.
Kuiba mchele.
Saa hii ukimuona amevaa koti, anafunga msipi kama gunia nusu ya nini? Ya mahindi. Gunia imekaa hivi. Hiyo ni Gachagua. Hiyo leo amevaa vizuri sana. Gachagua akivaa vizuri sana koti imekaa kama ya maiti. Kesho akivaa vizuri koti imeanguka hii side. Gachagua kwanza anafaa kupewa jeki ya kunyorosha koti yake. Gachagua hata ikuwa president, mtatuletea shida hii Kenya. Sasa Gachagua ameenda kuturepresent America. Koti tu iko huku nyuma, koti. Koti iko huku nyuma. Koti yenye unaweza mtae mkate polepole, utengeneze nayo tena kitamba ya meza mzima. Hiyo iko tu nyuma ya Gachagua akitembea. Koti iko tu nyuma. Akitembea na songa songa, songa songa anaweza jificha kwa koti yake.
Hey, hawa, hey, bas.
Mimi nataka niwaambie, msituletee shida hii Kenya bwana. Gachagua sio kiongozi. Haya, mwingine sasa anasema ni party leader. Party leader utakuwa na unasema harambee, mimi ni party leader, na unawacha microphone unaenda kukunywa chang'aa kwa mtungi, ndio unarudi tena. James Aggrey Orengo. Alafu sasa hii amechukua mabloggers kutoka North Kamkago Ward, Orera Ward, wameenda kuadvertise Siaya. Mimi natoka Siaya. Hiyo mashine ya kutengeneza mchele iko wapi? Mtu wa North Kamkago mwenye ameshinda kwa gunia Jacaranda, hatamvaa overall ako Siaya anatuonyesha Siaya. Hata jui barabara ya kutoka Luanda kwenda Yala jui.
Waambie.
James Aggrey Orengo, mimi nakuambia kwa heshima baba yangu.
Ile kazi yenye tulielewana umefanya na yenye unafanya tulielewana. Tulielewana utupelekee Songa Songa Siaya. Hiyo ndio kazi tulielewana. Tulielewana utupelekee Kidero ya Suba. Nikimalizia Mr. Speaker, point moja. Namaliza dakika moja tu.
Dakika moja, dakika moja, dakika.
Nataka kuongelea hii mambo ya Wakamba na Waria. Na mimi nataka niwaambie na sijatusi mtu. Kwa hao watu wawili mnasema ati maforeigners ni wabaya. Hii Kenya maforeigners ndio wanatusaidia.
Wanatulisha.
Angalia Eastleigh, foreigners ndio tunawajengea, tunapata kazi. Wamama wetu wanawafulia huku. Wa Burundi wanatunyoa kazi yenye Mjaluo hawezi fanya.
Kahawa.
Jaluo kazi yake ni kuvaa suti asubuhi na kuenda tao. Burundi ndiye anafanya kazi ya kuuza kahawa.
Yes.
Na wa Burundi sasa ni werevu hata kushinda Wakikuyu. Wanauza mandazi na chai, ikibaki wanapelekea familia. Leo kazi ni mbaya, kaeni chini mkunywe chai na kahawa. Mkikuyu, ngoja nimalize speaker. Mkikuyu bado anauza nguo ya maiti Gikomba. Kwa hivyo mimi nasema kwa hii mambo ya vita ya Wakamba na nini na Oria, mimi na support Oria. Na support Oria. Mupige hao Wakamba sana. Na wakikuja Nairobi tunawaambia tuendeni maandamano mpaka hiyo uoga yao iishe. Hakuna kitu yenye Wakamba watusaidia nayo. Eti ni wewe. Na kitu ya mwisho nataka kusema.
Hey.
Kitu ya mwisho nataka kusema.
Utaongea kesho.
Kitu ya mwisho nataka kusema. Amilo Gesa Gesa. Amilo Gesa Gesa. Heshimu Gladys Wanga. Heshimu Gladys Wanga. Wachana na Wanga venye matako zimewachana.
Yes.
Na ukiendelea nitakuambia maneno mabaya sana.